Cheptais.
Asante sana Mheshimiwa Kapondi. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Prime Cabinet Secretary, the Speaker of the National Assembly, Governors present, all MPs present, watu wa Cheptais, watu wa Mount Elgon, Chigaste Yesu. God is good and all the time. Your Excellency, mimi kwanza nataka niseme karibu sana hapa Mlima Elgon. Wakati umeshuka kwa ndege uliniambia umekuja kwa kaunti jirani, lakini Your Excellency, hapa Mount Elgon nyumbani. Hapa ndio ile mlima ingine kando na ile mlima ya Mount Kenya, na hapa mambo iko imara. Ya pili, Your Excellency, ningependa sana kumpongeza Mheshimiwa Musalia Mudavadi kwa merging the two parties together. Hiyo inaonyesha ishara ya unity katika Kenya yetu, na hivyo ndio mambo inafaa kuenda mbele. Your Excellency, nimeona juzi ulimtembelea rafiki yako ule aliyekuwa kwa ile kiti ambayo umekalia saa hii, na nikafikiria amerudi laini, amesema tu unite pamoja tuende mbele, lakini juzi nikaona tena amejaribu kuchochea vijana. Your Excellency, mimi nimeona kidogo sasa hii mambo ya wale wanataka kuenda mrengo ile, wacha waende, wale wanataka kushikana pamoja washikane, tusonge mbele kama Kenya moja. Ya pili, Your Excellency, mimi ningependa kushukuru sana kuja hapa Mlima Elgon. Your Excellency, hata ule ambaye ametoka kwa hii kiti, Your Excellency, hakuwahi kanyaga hapa baada ya achaguliwe. Mimi nataka sisi sote tumpigie makofi Mheshimiwa Rais tafadhali, kwa sababu amekuja mpaka hapa nyumbani. Na Your Excellency, ukiona hii mambo watu wanaongea sana, hata ile serikali ingine ilikuwa mpaka hata huyo mwingine akatoka kwa mitandao, akatoka kila mahali, lakini wewe ni mwanaume, kwa sababu mwaka ya pili ule alitoka mpaka akatoka kwa mitandao yote, social media, lakini wewe umeamua kukaa kusikiza wananchi na kuface reality vile mambo yanafaa ikue. Na tumekubaliana na wewe, hata kama itakuwa mbaya, bora we all have the country's interest at heart. Your Excellency, tunakubaliana tupitie magumu hapa, lakini mbele watoto wetu wakae na wakisherekea your legacy ambayo utakuwa umeleta hapa Kenya. Your Excellency, mimi kando na mambo mengine, Your Excellency, kama Allan Chesang, mimi nataka nikuombe msamaha leo, kwa sababu Your Excellency, mimi kama kiongozi ambaye ulitembea na mimi ukanishika mkono, ndio vile vile ulitembea na sisi sote ambaye tumekaa hapa nyuma, ukatushika mkono mpaka tukapata hizi viti hawa wadosi walitupatia. Your Excellency, na wakati hiyo tulikuwa tukiomba kura, tulikuwa tunaomba kuanzia kiti ya MCA tunamalizia kiti ya rais. We are the same people now that inafaa turudi mashinani kuuza government agendas, tukisema zile mambo ambaye serikali imetuletea ile wananchi wetu hawajui. Sikukuachia wewe peke yako ndio unauza agendas katika Kenya hii mzima. Sisi ndio branches wako wa kuuza government agendas. Kuna watu wengi hapa, labda wengine mashinani hawana simu, hawana mtandao, hawajui ile kazi ambayo serikali imefanya. Your Excellency, kuna watu wengi labda hawajui ile mpango uko nayo kwa vijana kuleta 1450 ICT hubs in each and every ward, ile vijana wetu waweze kutrainiwa in digital skills, waweze kupata kazi. Your Excellency, kwa ile mbolea ulituletea, Your Excellency, mbolea ilifikia wakulima mpaka hata seedlings ya kupanda mahindi ikakuwa chache. Na hawa raia wamesema tukikumbuka mbolea raundi hii Pia tuongeze seedlings ili waweze kupanda na kukuza mahindi kabisa. Your Excellency, namalizia ndugu yangu. Your Excellency, namalizia tu ya mwisho, kwa sababu mimi pia ni kijana na mimi pia nataka niongee on behalf ya youths ambaye tuko Kenya hii. Your Excellency, umepeana 30% ya serikali kwa hawa youths na vijana, lakini Your Excellency, my only request on behalf of the youths ni ya kwamba, Your Excellency, tuundie task force moja tu ya kuchunguza AGPO katika hii serikali yako, Your Excellency, kwa sababu Your Excellency, iko watu wengi hapa wanachukua ID za vijana wanaweka kwa makampuni, makampuni ni ya madirekta, lakini vijana hata wajui. Your Excellency, ukiunda task force ya kuchunguza ya ukweli, kwa sababu kwa hivyo sasa kazi inakuja kwa vijana, lakini pesa inaenda kwa wazee. That is the disconnect we have, Your Excellency. Tukitengeneza task force, Your Excellency, ya kuangalia ya kwamba hii 30% ya ukweli ni ya hawa youths na wamama, Your Excellency, pesa itateremka mpaka kwa hawa vijana waweze kupata kazi, waweze kupata tenders kwa mifuko yao, Your Excellency. Kuna mambo mingi sana yanafanyika katika county governments, kama haujuani, kama haufanyi nini, Your Excellency, labda tenda hauwezi kupata. Kuna vijana wengi hapa sana, Your Excellency, nimeona wakitengeneza tenders kubwa kubwa sana, lakini hawapati zile tenda kwa sababu zile cartels zimeundwa hapa, Your Excellency. That is the only thing, Your Excellency, to request. Na ukikumbuka mambo ya coffee hapa Mount Elgon, Your Excellency, hata Trans Nzoia, sehemu ya Cherangany kule, Your Excellency, pia kule coffee does well in that area, Your Excellency. Kwa hayo machache, Your Excellency, mimi nashukuru sana. Ninashukuru Your Excellency kwa kanisa, na Your Excellency, wewe ni mtu ambaye unapenda Mwenyezi Mungu sana, unapenda kanisa, Your Excellency. Kwa shukrani tu ya hii nchi, Your Excellency, wewe tumekuja hapa, nimeona ukidance, Your Excellency, kwa hii kwaya walikuwa naimba hapa, Your Excellency. Hawa kwaya sidhani kama kuna kanisa haina hii kwaya. Kanisa yote kabla mahubiri lazima watu wakatike, watu wa dance. Kabla matoleo lazima kwaya wakatikie ndio mtoe zaidi. Your Excellency, hawa kwaya mimi naomba hii kwaya ukiwekea national competition, alafu wale washinde wakuja kuimbia State House, najua hawa kwaya watafurahia sana. Mungu wa amani awabariki, asanteni sana.
Nilikuwa nafikiria huyu kijana kwa vile bado ni mdogo ataongea kwa uchache, lakini amechukua muda mrefu. So pongezi Alan. Kwa sasa ningependa Your Excellency kumwita mwenyekiti wa UDA katika kaunti ya Bungoma. Mimi ndiye karani, lakini yeye ni chairman wangu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.